Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Uvamizi wa maeneo na uchomaji misitu katika kituo cha kufundishia Kizumbi Manispaa ya Shinyanga kilichopo chini ya chuo kikuu cha Ushirika imetajwa kuwa ni changamoto kubwa inayokabili kituo hicho. Hayo yameelezwa na mratibu wa kituo hicho Grace Maleko kwenye kikao cha wajumbe wa baraza la chuo kikuu Moshi kilichofanyika katika kituo cha Kizumbi Shinyanga, ambapo amesema wanakijiji wamekuwa wakivamia maeneo, kata miti na kuchoma moto.
Kuna changamoto ya migogoro na uvamizi wa eneo la kituo mara kwa mara unaofanywa na wanakijiji wanaozunguka eneo la kituo kwa lengo la kufanya shughuli mbalimbali kama vile kulishia mifugo, kukata miti, kuni pamoja na kulima. Hii inatokana na kituo kutokuwa na uzio. Hii ni changamoto kubwa. Hapa nisisahau pia kuna uchomaji wa misitu. Tumezunguka wajumbe, hiyo mmeiona. Kuna uchomaji wa miti yetu pia. Namba 7, kuna ubovu wa barabara za kuingia na kutoka ndani ya kituo. Mmepita, mmeziona. Barabara zetu ni za vumbi. Namba 8, kutokuwepo kwa kisima cha maji ya chini kwa ajili ya matumizi ya kawaida, hasa kumwagilia miti na maua, na hasa wakati wa kiangazi kama ambavyo kimeanza sasa. Na hii inasababisha upandaji wa bili ya maji wakati yanapokatika.
Makamu mkuu wa chuo cha Ushirika Moshi Profesa Alfred Sife amesema ametembelea eneo la chuo hicho kuona jinsi walivyotunza mazingira licha ya kuwepo na uvamizi.
Moja ya vitu ambavyo tumevifanya ni kwamba tayari tuna mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo hili eneo la eka 107 linaonekana ni kubwa, lakini sisi tayari tunajua kwamba uwanja wa mpira unatakiwa kuwa wapi, madarasa yanatakiwa kuwa wapi, nyumba za wafanyakazi zinatakiwa kuwa wapi. Kwa hiyo pindi hela zinapopatikana na kwa kuzingatia mpango mkakati wetu wa chuo, utekelezaji utafanyika, na sina shaka ndani ya miaka michache hapa patabadilika. Tunazitambua changamoto ambazo mratibu amezisema na tutaendelea kuzishughulikia kwa kadiri uwezo wa kifedha na rasilimali zingine utakavyoruhusu, lakini pia tutashirikiana na serikali hizi changamoto zingine ndogo ndogo za uvamizi, kwa sababu hili ni eneo ambalo lina hati miliki, ni eneo ambalo chuo kimepewa na serikali kwa miaka mingi, ni eneo la serikali latoka miaka ya 68. Kwa hiyo huu uvamizi unaofanyika mara kuchoma moto mara kufanya nini, tutaushughulikia, hatuna shaka tutaumaliza vizuri.
Naye mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Ushirika Moshi George Ambesi amewataka kuendelea kuitunza miti ya asili ili endelee kuwa kivutio kikubwa kwenye chuo hicho na kusisitiza kuwa uvamizi unaofanyika usije kuwa chanzo cha kumaliza miti.
Si rahisi sasa hivi ukazunguka ukakuta mazingira yametunzwa kiasi kama hiki, lakini kikubwa zaidi ni miti ya asili. Ni miti ya asili, ni mara chache sana. Kwa kweli mmefanya kitu kizuri sana, na kama ulivyozungumza haya mambo ya uvamizi na nini, kwa kweli tusije tukapoteza rasilimali hii nzuri ya mazingira ambayo mmeiweka. Kizumbi jamani, msijione mmetengwa wala msijione mmesahaulika. Kizumbi ni sehemu muhimu sana ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Napenda niwahakikishie hilo kabisa, na ndio maana tumekuja sisi wenyewe kuja kufanyia kazi huku. Kwa hiyo naomba kabisa daima tujisikie sisi ni sehemu ya familia ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi.
Naibu makamu mkuu wa chuo utawala na fedha Profesa Fred Kilima amesema watahakikisha kituo hicho kitaendelea kuboreshwa ili kuondoa tofauti kati ya chuo cha Ushirika Moshi na kituo cha Kizumbi na kutunza fursa zilizopo.
Kituo hiki kwa eneo kilipo kina fursa kubwa sana katika hii kanda ya Ziwa, mahala ambapo kwa kweli kwa sasa vyuo vya elimu ya juu bado vingali vichache. Nadhani tuna fursa kubwa ya kupaendeleza hapa mahali na kupatumia vizuri ili basi ile huduma ya elimu basi isambae kwa wadau wetu walio wengi ukanda huu.
Subscribe Mwananchi Digital.